Kwa hiyo kumbe familia nzima wote ni wachangamshaji.
Ndiyo bosi, yaani sio tu kuchangamshwa, unachangamshwa na kuchapika juu.
Kwa hiyo huyu kichaa wako kabla hajapata hiyo ajali ya kichwa alikuwa mzima au ni yale yale tu?
Huyu rafiki yangu alikuwa mzima mzima kabisa, ila sema tu alikuwa na kale katabia ka uchapaji nini, kakuchangamsha watu, lakini alikuwa mzima tu bila shida yoyote.
Haya, ukiachana nao yote, je, wazazi wake wanakufahamu na unajua walipo? Pia na wewe wanajua ulipo au ndo hivyo juu juu tu maisha ya uya haya?
Wazazi wake wananifahamu pia na mimi nawafahamu, kwa sababu huyu mwenzangu nilikuwa naye na pia nilikuwa nasoma naye tena shule moja.
He, tena umejaa hapa hapo. Tena kwenye swala la elimu, vipi mfumo wake wa akili? Alikuwa anafanya vizuri au ndo hivyo hivyo changanyikeni? Akili za kuchomelea.
Kwa kweli huyu ndugu yangu kwa uwezo wake alikuwa anashika nafasi ya kwanza kutoka mwisho.
Nafasi ya kwanza kutoka mwisho ndio nini? Sema alikuwa wa mwisho, ni mbuguswa tu kama mbuguswa wengine.
Ndiyo bosi, alikuwa mbuguswa. Eti mbuguswa tena. Alikuwa anashika nafasi ya mwisho.
Hapo sawa. Vipi na wewe? Ulikuwa unashika nafasi ya ngapi? Au ulikuwa unafanyaje? Au na wewe ulikuwa mbuguswa kama mwenzako?
Hapana bosi, mimi sikuwa mbuguswa kama rafiki yangu. Hapana wapi? Huyo naye alikuwa mbuguswa kama mimi tu. Na sijui umempaje ajira.
Wewe nyamaza, tena bora yeye. Wewe ndo kabisa nyumbu poli. Huna lolote, huna unachokijua wewe.
Sasa si ni bora mimi nyumbu poli? Wewe ulivyofufunyuka hivyo utafikiri kitimoto na hicho kipara sasa kama uwanja wa ndege.
Kwa hiyo kijana, mimi nimefufunyuka kama kitimoto, si ndio?
Umesahau na kipara chako kama uwanja wa ndege huo.
Hivi wewe kijana, kujishikilia ndo ushaga shindwa eti? Mimaneno inavyokufyatuka tu ndo akili yako inavyokutuma eti? Na huo mkasi wako kichwani huo.
Mimi nilikuwa naongea tu vizuri kwa ustaarabu. Umenifunyukua mwenyewe. Sasa wewe unaniita mimi nyumbu poli. Unategemea nini sasa? Na mimi natwanga hapa hapo kwenye mshono.
Yaani kijana unajisahau. Unasahau kama hii ni interview na nimemuita mwenzako hapa ili akutetee. Lakini bado maneno inakufyatuka fyatuka tu bila mpangilio.
Shida sio mimi. Shida ni wewe, maswali yako yanakufyatuka bila mpangilio. Mara unauliza maswali ambayo hayana kichwa wala miguu, mara sijui mfumo wangu wa akili, mara sijui mbuguswa, mara sijui mkasi, yanakuhusu nini wewe?
Hasa wewe ulitegemea sisi tuajiri majambazi ambao hawaeleweki. Mje mtusafishie ofisi zetu hapa na tusiwajue mnatokea wapi.
Wewe Kimwaga kasha kwambia kwamba mimi nachapa kazi. Sasa wewe unachouliza uliza nini? Unataka uajiri akili au unataka uajiri mfanyakazi?
Wewe, mimi naajiri mtu mwenye vyote, mwenye akili timamu pamoja na kuchapa kazi. Halafu sijui kwa nini bado naongea na wewe. Wewe nishamalizana na wewe. Bora niendelee na Kimwaga tu. Ha finalize nijue kwamba nakuajiri au sikuajiri.
Wewe endelea kumuoji, uniajiri usiniajiri, ila ujue tu kwamba mimi hapa sitaondoka mikono mitupu.
Haya, tuachane na huyu kichaa, nimerudi kwako tena. Hii tabia ya wizi, yani ya uchapaji, alianza kwa muda gani? Nataka nijue, ili nijue kabisa huyu ni mtu aina gani, ni namna gani ya kukabiliana naye.
Kwa kweli bosi, huu rafiki yangu tabia hiyo ya uchapaji alianza rasmi tukiwa darasa la kwanza, kipindi hicho akiwa na miaka 7. Alikuwa anachapa penseli za wanafunzi darasa zima. Pia alikuwa akifanya mtihani, akiona amefanya vibaya, basi anaenda kuchapa hata peni nyekundu ya mwalimu ili asiweze kusahisha.
Alianza wizi akiwa na miaka 7, tena la kwanza. Haki ya Mungu halai. Huyu si ni jambazi kabisa. Miaka yote mpaka sasa hivi. Si atakuwa kakubuku kabisa huyu.
Ndiyo bosi, ndio maana mpaka kufikia sasa akawa na uwezo wa kujitwisha friji 2 kichwani bosi. Hayo sio masiala, huo ni uwezo binafsi.
Uwezo binafsi ina maana nao unasifia utumbo. Huo sio uwezo binafsi.
Huo ni uwizi uliokomaa kabisa, ulioota manyoya kabisa, tena sugu.
Ndiyo, upo sahihi bosi.
Haya, je, kwenye familia yake huyu kichaa ni mtoto wangapi kuzaliwa? Au je, yuko peke yake au wako wangapi?
Kiukweli bosi, kwenye swala la watoto, baba yake Side sio mzembe, ni mchangamfu kidogo. Kwa hiyo ana watoto kama 8, akiwemo Side ni mtoto wa 3 kutoka mwisho. Na ni yeye ndo anayemfahamu, wengine hata sijui wako wapi na sijui hata sasa hivi wanafanya nini.
Yaani wako 8, halafu huyu kichaa ni watatu kutoka mwisho. Nilijua tu. Wengine wote washatangulia na akili. Yeye atazitolea wapi? Ndio maana yuko hivi mwehu mwehu tu kichaa.
Ndiyo bosi, yawezekana hiyo ikawa sababu.
Haya, kwenye swala la elimu, huyu kichaa mwenzako alimaliza kweli shule? Maana na wasiwasi na mfumo wake wa akili.
Kiukweli bosi, kwenye swala zima la elimu, huyu ndugu yangu alishia tu darasa la kwanza. Tena ulikuwa ni mwezi wa kwanza, wiki 2 baada ya kuwa tumeanza shule.
Tena kaishia darasa la kwanza, mwezi wa kwanza, baada ya wiki 2 tu.